Taratibu za kujiuzuru kwake, zile barua zingeenda kwenye halmashauri ya wilaya, zingeenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi angetuma tume ije kae nao ijiridhishe wajumbe wote kweli wataka kujiuzuru na mwenyekiti wao, sawa. Baadaye ile tume ingekuja kuonana sisi wananchi, viongozi wenu wananchi wanataka kujiuzuru. Sasa haikwenda kisheria, hata mimi sikukubaliana. Hawa viongozi tumewachagua sisi, kwa hiyo wanawajibika kwetu. Sasa uchaguzi ni miaka mingapi? Mitano. Tunaelewa kabisa hawa vijana ni kama mtu ambaye alikuwa anatafuta mahali kwa kutokea, yaani maana yake sitofahamu kati ya viongozi wa kata na wa kijiji walivyoshindana. Hawa ndio wakasema tunajiuzuru. Walipotangaza kujiuzuru, ikabidi viongozi wa ngazi ya juu waje waone shida ni nini. Wakakaa nao wakakubaliana, sijui kama naeleweka. Sasa baada ya kukubaliana nao, ndio haya walioeleza kwetu kwamba hawa watu tulikubaliana nao. Kwa hiyo sisi tunatambua kwamba hawa watu sitofahamu hizi tulizimaliza, ila tulivyozimaliza lazima tuje kwenu wananchi kuwataarifu kwamba watu wenu hawa walijiuzuru. Kujiuzuru kwao sisi kama chama hatukubaliani, ila tunakuja kwenu kuwaambia hawa watu tunawarudisha. Sasa kama wamewarudisha, sisi hoja ni kwamba je, sisi tuliopo hapa tunakubali kwamba mwenyekiti wetu anaweza kujiuzuru? Ah, ngoja, tunakubali? Haya, kama hapana, kuna wengine hawa ambao hawamtaki huyu mwenyekiti wapo hapa hapa. Ehe. Wale wezi ambao walikuwa wanatuibia kijijini hawamtaki huyu kijana, na wenyewe wana watu wao ngazi ya kata ya kutusumbua sisi. Sasa nachotaka kusema hapa, kama sisi tunakubaliana kwamba hawa hii serikali yetu hii ni sisi tulioifanya nini iweka. Hata mimi bahati mbaya sikuwepo kijijini wakati mambo haya yanatokea, lakini nilipoyasikia mimi niliwaambia kabisa, hata baadhi ya wote niliwaambia kwamba nyinyi kujiuzuru kwenu hakupo. Kwa mujibu wa sheria za serikali za mtaa huwezi kujiuzuru namna hiyo, haiwezekani. Tayari hawa walishakula kiapo, hawa wamekula kiapo kwa mkurugenzi hao. Tunaelewana? Kwa hakimu wameshakula kiapo. Wewe unayosema ndiye ambaye wananchi walikugundua kwamba wewe ni jambazi, wakakutoa. Sasa leo hii unataka upate nafasi ya hawa kujiuzuru ili upate cheo. Hiyo haipo. Hiyo haipo.
Sasa haitakiwi tuanze kutafuta kwamba ni nini kilichotokea, isipokuwa tu mimi kama mwananchi wa kawaida nimeelewa, isipokuwa ninachoombeni ni kitu kimoja. Tunaombeni tuwe na kitu kimoja hapa kijijini. Tutavurugana mpaka dakika za mwisho kama hili swala haliwezi kaisha. Mimi kiongozi hapa nilishasema kwamba pana matabaka kama alivyokwisha kukaa mjumbe wa kwanza, pana matabaka mawili. Matabaka hayo ndio unakuta sasa tunakuwa katika mvutano, na matokeo yake kinachokuja kutokea ni kile cha kusema sasa uongozi wa kata unalibeba moja kwa moja kuwasikiliza wale, badala ya kuwasikiliza kwamba sasa ije kwamba angalie ni tatizo gani, ndio tunaposhindana hapo. Lakini tungekuwa yani hata viongozi, hili swala alikuwa linahitaji liende mbele sana. Wao viongozi wa kata wangekuja tukaanza, mimi sitaki kwamba nizungumze mbele sana. Ingekuwa wale viongozi wa kata wakaja hapa tukazungumza yakaisha, isingeenda mpaka kwenye umoja nani kwenye nani kule wilayani. Limekwenda baada ya kuonekana viongozi wa kata hawakufika hapa kwamba tujadiliane kulikoni, tukasutana kwa wao kwa wao mpaka nyinyi wenyewe wa wilaya msifahamu. Lakini mimi nachoshukuru, nachotaka kusema hivi, mambo haya yaishe. Tunakuomba diwani, pale utakapoitwa tena usikae yani pembeni ukaenda yani pembezoni, kwa sababu hapa mimi nachoangalia baadaye kwa pembeni tunaanza kutafutana kwamba oh, sasa yule ndo aliyefanya au mwenyekiti wa kijiji, inakuwa hivi, tunaanza kunyosheana vidole. Kama tuko pamoja tu, tumekaa kwa pamoja, tuna moyo mmoja, sidhani kama wa wilaya watakuja tena hapa. Basi waje kwa tatizo lingine, sio hili tena.
Lakini kama litaendelea basi na sisi tutaendelea. Mimi niseme hivi, kama litatokea tena ni lile lile, sisi tutaendelea kuja wilayani kuzungumza, kwa sababu tutajua tu kwamba ni lile linalokuja, limetokea hapa, limekwenda vile, lazima tutakuja kuwafuata. Lakini kama litaisha hivi tulivyokuja tukakaa, na badala yake tukaona kwamba sisi hatutaki kumuonyeshia mtu kwamba ni wewe una makosa. Okay, hatutaki kwenda kurudi. Sisi tunachotaka ni kuungana kwa pamoja. Hatutaki tumuonyeshie mtendaji wa kata, tumuonyeshie mheshimiwa diwani, tumuonyeshie fulani.
Walivyosema watangulizi kwamba hapa tuko makundi mawili, na kundi la pili ni chache sana, lakini linatutesa sana, na walikuwa na mpango mpaka sasa tulikuwa tunakuja kwenye mkutano wa matokeo kwamba wale wanatoka tunabadili sisi. Sasa kwa leo washindwe, na lazima tutamke na lazima tumalize. Na hawa tuwaambie kundi la pili kwamba hawa lazima wamalize miaka hii na tena tutawaongezea na mingine. Na katibu lazima tukuwaambie na urudi na picha kwamba si kwamba labda linalotutesa ni kundi kubwa sana, ni kundi chache sana. Mtu anakuwepo kuwepo tu, lakini jambo kama hili likitokea, yani hapo vilabuni hapakaliki, hata anaacha hata kufanya shughuli zake. Na ndio maana hapo umekuta vipromote ambavyo havina maana yoyote. Kwanza mtu natakiwa upime mkutano unaendeje, ndio unaponyosha mkono juu kwamba upepo kumbe upo huu. Yaani hapa watu karibu 100% au 99. Serikali kweli hatukutaka itoke, na tulikuwa tunasikitiko, lakini zaidi ya 1% ndio maana wanaleta vitu vya kuleta. Mwingine anatoka amevuta vibangi vyake vya Malawi hapo sijui nini, anatuletea vitu ambavyo havipo, tunasikitika wengine. Ila ingekuwa tu ni kwamba iwe moja mbili tatu, si wengine kuwapa mkono, maana anachafua tu kijiji na hoja yake anaichafua tu. Mimi naomba kwa muda mfupi, nashukuru serikali ya kijiji kwa kurudisha, wala hatutaki mtoke, ila mlikuja mkakurupuka, mngetuhusisha kwamba jamani niko moja mbili tatu tungefanya, lakini tunashukuru muwepo, tuchape kazi kwa pamoja. Asante.
Ninawashukuru sana kwa mwitikio mliokuja nao. Ninawashukuru, ninawashukuru. Mnapoenda nyumbani, kazi mlizoziacha Mungu akazidi kuwazidishia na kuwabariki. Ndio maana mwanzoni nilisema cheo ni zamana. Ninawashukuru wananchi mpaka mliponifuata kule Idiwili. Nilikuwa na mengi ya kuongea, mengi zaidi zaidi, lakini Mungu atajibu yeye mwenyewe.
Ni kweli kwamba kijijini hapa kuna uharibifu wa mazingira. Tukabishana kwamba ulegevu uko wapi? Labda watu wa mazingira wa wilaya wanalegalega kwenye kusimamia sheria, au ni mamlaka za kijiji zinalegalega kusimamia mamlaka ya sheria, mambo ya sheria, au ni wanakijiji wenyewe. Hapa kijijini shida ya uharibifu wa mazingira ipo. Sasa inawezekana kwamba wananchi wananufaika na uharibifu ule wa mazingira. Inawezekana wananchi baadhi yao wanahusika na uharibifu wa mazingira. Inawezekana wananchi baadhi yao wanafahamu wanaoharibu mazingira. Hizi zote ni kweli ambazo zipo. Kwa hiyo tunapokwenda mbele, jambo la mazingira lazima liendelee kuwa ni kipaumbele cha mambo ya kijiji hiki, na kila mmoja kwa nafasi yake awajibike nalo.